Tuendelee kupiga hatua mbele tulikotoka, tulipo sasa na tunakoelekea.
Na kabla Hans hajajibu swali, dada yetu Rachel Pallangyo, mwanahabari huyo, anatukumbusha kwamba Eritrea walishajiondoa.
Na walishajiondoa. Okay, fine, safi.
Shajiondoa.
Yes.
Yeah, well and good, umeuliza swali zuri sana.
Yeah.
Mpira wa miguu ni mchezo ambao unachezwa hadharani, kila mtu anaona.
Yeah.
Sasa hivi tunaweza tukajipima tuko wapi. Unasikia kila maoni ya mtangazaji au mchambuzi hapa anahisi sio wakati sahihi wa Stars kwenda World Cup.
Ndio.
Yani ikitokea ni miujiza yani kwa sasa. Kwa hiyo kinachohitajika ni mipango. Lazima tu invest kwenye soka la vijana. Kila kitu ni investment. Wewe ukitaka upate faida unatakiwa kuwekeza kwenye biashara yako, afu usitegemee faida papo kwa hapo. Faida itakuja baadaye. Ndivyo ilivyo kwa mpira wa miguu. Huku kwenye academy, huku kwa vijana huku lazima tuweke nguvu kubwa kweli kweli. Pia kuna wazazi ambao wao wako tayari kuwatoa watoto wao hapa kuwapeleka nje kwenye academy, yani wana uwezo huo.
Yeah.
Basi tusiweke yani vikwazo, yani kwamba ukitaka mwanao aende lazima utoe kiasi fulani.
Vikwazo.
Yani mimi nitafaidika vipi mwanao akienda kule? Toa kiasi fulani ili nimsainie aende. Hayo mambo yapo.
Yeah.
Hayo mambo yapo, na vijana wengi sana wamefeli kwenda kwenye maakademi ya wenzetu kule nje kutokana na vikwazo kama hivyo vinavyotoka kwa viongozi wetu.
Yeah.
Kwa hiyo hizo mambo tuache. Kama kweli unahitaji kufanya vizuri, hizo mambo tuache, tuwe na roho nyepesi.
Wewe ni kiongozi wa mpira, unakunja, yani hutaki mtoto wa mwenzako afanikiwe kwenda nje.
Yeah. Nipe milioni 30.
Hii kitu hii nikizungumza kiukweli inakata sana.
Ila hayo mambo bado yapo.
Mwanaidi.
Angalau unaona kama kuna mabadiliko, maana wachezaji wengi wamekuwa wakitoka nje, wengine
Hadi leo
Yeah.
wakirudi, wengine wakiwa na sababu binafsi pia, wengine wakifeli yale majaribio ambayo wamekuwa wakienda kuyafanya.
Yamepungua.
Sema tuseme tuweke amepungua.
Yamepungua, lakini hayawezi kuisha kwa sababu ushahidi tunao.
ila yapo. Yani yapo. Yeah, ni kweli.
Huwezi tu kuzungumza kitu kwenye hii mic ikiwa hauna uhalisia wa wale watu ambao wamepitia hizo changamoto.
Bila ushahidi, yeah.
Lakini hii ni tunatoa tu angalizo kwamba tubadilike.
Yeah.
Yeah.
Lengo ni kubadilika, kwa sababu ndio maana tunashauriana, na tunaposhauriana basi tunabadilika.
Yeah, ni kweli.
Hakuna mwenye nia mbaya hapa na Taifa Stars, hakuna mwenye nia mbaya na soka hili la Tanzania. Lakini pia upande wa klabu huku, umeona wakati mwingine watu wapiga kelele tu, TFF inabidi iweke mikakati thabiti.
Yeah. Yeah.
Ni kweli, ndio maana kuna senta zinajengwa, zipo Kigamboni, nyingine pia zipo Tanga kule, lakini huku kwenye klabu huku timu zao za vijana ni timu za vijana kweli kweli, au bora timu za vijana tu
Yeah. Bora liende. Wanataka matokeo ya papo kwa papo.
eh? Na je, hawa vijana hawa wanapata watu sahihi ambao wanawafundisha
Hapo sasa. Afu kama taifa unajua po inabidi kuwekeza pia kwa makocha, walimu.
eh? Ya, nakumbuka wakati Oscar Mirambo anaingia kwenye nafasi ya TD wa TFF pale, mkurugenzi wa ufundi, alikuwa na vitu hivyo viwili: kuendeleza makocha kwa maana ya elimu kwa makocha, lakini pia na kuliendeleza soka la vijana. Na tunaona kuna kozi mbalimbali ambazo zinachukua nafasi kwenye upande wa walimu. Kiukweli walimu hivi sasa wanapigishwa kozi kweli kweli, wanasoma kweli kweli.
Wamekuiva.
Ndio hivyo, mwanzo mgumu, inabidi waive.
Na mkurugenzi pia wa ufundi kupitia page ya TFF wametoa taarifa hapa kwamba mkurugenzi wa ufundi TFF Oscar Mirambo anahudhuria kozi ya siku 5 ya wakufunzi wa FIFA ambayo inafanyika kule nchini Kenya, kozi ambayo inashirikisha wakufunzi kutoka nchi mbalimbali.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo utaona ni jinsi gani jitihada pia za dhati zinafanyika kwa Mirambo, lakini kwa taasisi.
Yeah.
Anatoka nje, anaenda, anachukua vile ambavyo anavyo, anavileta, anavifeed kwa wengine. Kwa tutasonga. Matumaini yapo.
Inabidi Mwanaidi umwalike Oscar Mirambo. Tuna maswali mengi.